Jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Safari ya wapi hiyo? Mbona sikuelewi?
Ah, nyanya. Naenda kumwangalia bibi ya Kasinde hapa. Nasikia hajisikii vizuri.
Kwa hivyo umeacha kula kule kwa sababu ya bibi ya Kasinde?
Ah, nyanya, kwani kwenda kuangalia mtu ni vibaya kweli?
Anakuhusu nini?
Hata kama hanihusu lakini si ni jirani.
Wewe ni daktari?
Hata sio daktari lakini nyanya, ujue kuangalia mtu pia navyo ni muhimu.
Anakuhusu nini wewe?
Hata kama hanihusu nyanya, lakini jirani.
Sitaki kuona mwanda mguu wako hapa.
Nyanya, nyanya. Ah. Kwa kweli nilikuheshimu vya kutosha, lakini kwa hili lazima niende.
Umekuwa eh?
Lakini elewa nyanya, nayo ugonjwa ni ugonjwa. Wewe Butani, Tuishie zetu sasa.
Wela. Ah, twende zetu.
Twende. Habari yako mzee? Salama.
Ndapo vijana.
Ah, tuelekea kwa Kasinde hapa.
Oh.
Eh.
Wenyewe.
Karibu, mlango uko wazi.
Wewe kaka.
Wewe, anataka nini huyu?
Niambie. Ah, si ni msaidizi huyo?
Anataka nini huyu? Hapana.
Eh?
Ndugu yangu. Juzi tuna mke wangu juzi kijana. Sikwambia nini?
Nisamehe.
Si kama unataka juzi wewe.
Nisamehe.
Sasa sasa. Unataka nini sasa?
Nimekuja.
Unataka nini sasa?
Wewe kwani kuna nini kaka?
Hapana, wewe ni mshenzi sana huyu.
Ah, mwache kaka, mwache.
Hapana, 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 hapana.
Mwenyewe kuja mwache.
Huyu ni mshenzi sana.
Mwache, mwache kaka.
Huyu ni mshenzi sana. Fanya
Mwache, mwache, mwache hivyo. Kaka nayo mambo gani lakini kaka haya?
mshenzi kabisa.
Sasa story gani kaka hizi lakini? Si mimi nimeleta mtu wako hata tusaidie hapa kuhusu hili jambo. Ah, hebu keti bwana. Punguza jazba ndugu yangu. Mwanzo mgonjwa mwenyewe uko wapi?
Ah, yuko ndani anajituliza.
Tuomba kumuona kidogo basi.
Sasa acha nimchukue mara moja hapa. Pole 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 pole.
Nketi.
Ah, keti keti.
Kaka,
Naam.
sasa hii ndio hali halisi ya mke wangu venye unaona kwa sasa.
Mume wangu, mume wangu, kwani ni wakina nani?
Nasikia sina amani kabisa. Ndio. Mke wangu, huyu ni Kisaga na Butani.
Naam. Oh, karibuni sana wageni.
Asante.
Asante. Kwanza ningependa muelewane kwanza. Kasinde na Kisaga.
Kasinde rafiki yangu, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea ile siku. Ningeomba tuishi kama ndugu, tuangalie hali ya huyu dada venye iko.
Kwa kweli Kisaga, uliongea ni ukweli na nimekubali kukusamehe. So pia mimi ningependa tuishi kama mandugu na tusaidiane katika kila hali. Kwenye matatizo tuwe pamoja na kwenye raha pia tukashirikiana. Nimekusamehe ndugu yangu.
Asante sana kakaangu, sikutegemea kama ungenisamehe haraka hivi.
Sawa. Hamna shida, hakuna shida. Karibu.
Unaona sasa mwepesi huyo. Yaani tangu asubuhi mpaka saa hii ndo anaanza kuingia. Huyu bwana yuko vipi vipi lakini huyu?
Nini kakaangu? Habari? Kwema?
Salama. Karibu kwa.
Eho. Vipi kaka? Nini kimetokea mpaka shemeji akawa katika hali hii?
Kusema kweli kaka, pia mimi sijamuelewa alichonieleza. Nafikiri angejieleza mwenyewe pia yeye venye imetokea, kila mtu asikie na tuone venye tutasaidiana katika hali hii.
Haya, shemegi.
Naam.
Nini kimetokea?
Kwa kweli shemeji yangu hata sijui nakwambiaje. Mi nimeamka sasa, nilivyokuwa nafagia shemeji yangu, ghafla nimeona kitu tu cha ajabu imeniingia kwa macho, mara naona giza, ndio sioni hadi saa hii shemeji yangu.
Hii ishakuwa tabu sasa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nilikuwa nafikiriaje? Mimi nilikuwa nafikiria labda tungerudi kule kwa mganga.
Ah. Umesahau ile siku?
Kaka, mimi nilikuwa naona tuturudi tena tukajaribu bahati. Huenda tukafanikiwa.
Sawa, kaka Kasinde, uonaje kuhusu hili sasa?
Kuhusu hili kaka, mimi sina la kusema. Ninachohitaji ni mke wangu arudi sawa, arudi kama zamani na tuishi kama zamani kwa furaha na upendo. Sitaki kumuona akiwa katika hali hii mke wangu. Kwa hiyo mimi niko sawa katika kila kitu mtakachoamua.
Sawa basi. Tuweza enda sasa, hakuna kupoteza hata muda.
Usijali dadangu, muamini Mungu utapona.
Sawa, mimi acha nimweke ndani mara moja huyu, alafu ndio tuna safari kwenda huko.
Sawa, fanya fanya basi kaka.
Mke wangu, simama tuende ndani. Panda panda. Sawa sawa, twendeni basi.
Nimetambua tatizo yenu vijana, msijali, mshafika kwa mganga Kandimu. Nitawatengenezea.
Mtaalam, mtaalam, mbona wamekimbia wale vijana?
Wale vijana wajinga sana, wamekuja kwa matibabu, nataka kuwasaidia, au wanatoroka.
Mbona nahisi kama kuna hali ya hatari? Naota ama nini?
Mbona huyu Tunu anachelewa?
Ndiyo mkuu.
Kufikia sasa mimi hata simuelewi. Sisi tuna hamu ya kula nyama, yeye yuko huko kabisa.
Yamechelewesha.
Tumuelewe vipi?
Mkuu, nimekuletea nyama iliyonona.
Safi sana. Nyama nyama nyama.
Nyama!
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 Asante sana kwa kazi nzuri unayoifanya.
Nahisi mkuu utafurahi sana.
Naiona kwa sababu imenona.
Kwanza tunapaswa tunywe damu sote tuenjoy, maana ndo kinywaji chetu kikubwa. Au nakosea wenzangu?
Hapana. Subiri.
Naam mkuu.
Peleka nyama kwenye kichinjio.
Mkuu.
Asante sana.
Mkuu, inaonekana hii nyama imenona sana.
Ndio.
Asante sana Tunu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Nimeridhika. Toka tulipofika Kilingeni sijaridhika kama leo. Asante sana kwa kazi nzuri. Iliyobaki tutaila tena kesho.
Nyama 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 nyama. Mkuu, tumeshukuru sana, tumeenjoy.
Asante kwa kazi nzuri uliyoifanya. Uchawi juu!
Nguvu yetu mkuu!
Uchawi juu!
Nguvu yetu mkuu!
Uchawi juu!
Nguvu yetu mkuu!
Msichana, njoo. Msichana, njoo, njoo. Nyinyi ni mali ya Kristo. Haleluya. Njoo. Habari yako msichana?
Salama.
Mimi naitwa Pastor Daniel na nimekuja kwa kueneza injili ya Yesu Kristo. Sijui na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tunu, mwenye kijiji wa mtaa huu.
Sawa, nashukuru kwa kufahamu.
Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe vijana.
Amen mchungaji.
Mimi ni mwinjilisti Daniel.
Wewe ni mgeni katika huu mtaa?
Ndiyo, mimi ni mgeni, nimetoka Mombasa Kisauni na nimekuja eneza injili ya Yesu Kristo.
Mchungaji bwana, karibu.
Mchungaji karibu.
Asante sana, asante.
Butana, nafikiri huu ndio atakuwa suluhisho ya matatizo yetu.
Kwa kweli mchungaji, karibu sana katika kijiji hiki. Sisi tunapata shida sana katika huo mtaa yani mchungaji. Yaani kusema ukweli, yani unaweza lala ndani na ukajikuta uko juu ya mti yani. Na wakati umelala kitandani mchungaji. Kwa hiyo si hata tulikuwa hatujui tufanyeje yani. Lakini venye umekuja nafikiri utakuwa suluhisho.
Na sasa hivi tunavyoongea mchungaji, kuna mgonjwa katika kijiji chetu ambaye amepofushwa na mambo ya ushirikina. Kama unaweza kutusaidia, maana tumehangaika sana kwa muda mrefu. Tumeenda kwa waganga, tumezunguka huku na kule, ila hatukupata msaada wowote.
Sawa vijana, nafikiri Mungu amewatunuku sana siku ya leo mkapate ukombozi kwa ajili ya siku ya leo. Wengi mnakimbilia wanadamu, lakini msaada unapatikana kwa Mungu peke yake.
Amen. Amen.
Nafikiri leo ndio mwisho wa matatizo yenu. Ningewaomba mnipeleke kwa mgonjwa wenu.
Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana,
ametutengeneza huyu Yesu, siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana,
ametutengeneza huyu Yesu,
Yesu ni Bwana,
kaingia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha huyu Yesu.
Hapa nafikiri hayuko, nafikiri tumwangalie kule nyuma. Hey, habari za kwema,
Nzuri sana, salama. Karibuni kwema huko.
uendeleaje?
Mimi niko shwari, sijui nani ndugu zangu.
Nimekaribia.
Ah, karibuni, karibuni. Karibu karibu.
Kuna
Nafikiri mngeketi pia basi tukaongea mawili matatu. Karibuni, nitakaa tu hapo, sina shida. Sikuwa ni kwangu hapa, niko huru tu.
Unajua Kasinde bana, katika pitipiti zetu tulikuwa tunaenda kule kwa mzee Kombo, ghafla tukakutana na mchungaji njiani na tukamwelezea baadhi ya mambo ambayo yako hapa kwenye kijiji chetu, ndo akasema anaweza kutusaidia, ndo akasema tuongozane naye moja kwa moja mpaka huko, ndo maana tuko hapa.
Kusema kweli, karibuni sana. Nyinyi ni ndugu zangu na ningependa mjisikie mko nyumbani. Mchungaji, nasema karibu tena, karibu sana. Hapa ni nyumbani kwangu na mjisikie uko huru. Karibu sana.
Asante sana, asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Daniel na nimetoka Mombasa, Kisauni. Mimi ni mkazi wa Kisauni na nimekuja kueneza injili ya Yesu Kristo. Wale wenye wanamfuata Yesu na wamfuate kwa neno lake, ndio mpango wa Yesu Kristo.
Kusema kweli, mchungaji, asante sana kwa ujio wako na karibu sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Kasinde na mimi ndio mwenyeji katika hili boma, na tena mimi ndio mwenye huyo mgonjwa ambaye ndo amewaelezea ndugu zangu hapa, ambaye kwa sasa haoni. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Na kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Hata katika kitabu chake anasema ya kwamba kwa kupigwa kwangu sisi tumepona. Sisi kwa kupigwa kwa Yesu tumepokea uponyaji. Haleluya. Na bila kupoteza wakati, ningeomba mniletee mgonjwa, kwa sababu katika rada zangu nimeona katika kijiji hiki kina nguvu za giza sana sana. Ningeomba mniletee yule mgonjwa.
Naomba tusimame ndugu zangu, sababu Mungu anapatikana katika madhabahu. Haleluya. Naomba tumzingire mgonjwa ili tukaweze kuomba naye, na naombeni tukaweke imani ya kwamba mgonjwa atapona na atapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Naomba tukashikane mikono na tukaweze kuimba wimbo huu kwa pamoja, na tukaweze kuita Mungu mahali hapa na akashuke kwa ajili ya kuponya mgonjwa. Haleluya.
Amen.
Nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Katika jina la Yesu ninaomba uponyaji kufunguliwa kwa mama huyu jioni ya leo, akaweze kupokea uponyaji, kwa maana Mungu ulisema katika neno lako ulipigwa kwa ajili yetu ili tukaweze kupona. Usiku wa majira na masaa haya ninaomba ukaweze kushuka, ni kwa ajili ya kumfungua mama huyu. Tazama, amekuwa vifungoni kwa muda mrefu, amekuwa vifungoni kwa kumtumikia yule Lucifer, lakini jioni ya leo natangaza uponyaji, akaweze kupona kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, naomba ukaweze kunisaidia kushika hii. Nataka kumuita Mungu na akashuke mahali hapa. Baba, ulisema ya kwamba nendeni duniani mkaponye wale wagonjwa, maana ulitupa mamlaka kwa mikono hii. Ninaomba nguvu zako zikaweze kumshukia mama huyu na akaweze kupona kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Mume wangu, mume wangu, naona.
Haleluya.
Naona mume wangu.
Mshangilie Bwana kwa Yesu kwa makofi.
Mume wangu naona.
Haleluya. Haleluya.
Naona mume wangu.
Haleluya. Mungu ni mwema.
Mchungaji, nashukuru.
Haleluya.
Nashukuru mchungaji.
Mshukuru Mungu kwa maana yeye ni mwema.
Nashukuru.
Mungu ni mwema.
Mume wangu, nilikwambia kuna Mungu mume wangu.
Mungu ni mwema.
Asante sana mchungaji, asante.
Mungu ni mwema.
Naona.
Mungu ni mwema.
Asante.
Vijana, ningeomba kulingana na ushuhuda mlioona hapa, vipi, mko tayari kumfuata Yesu Kristo kuwa mwokozi na wa maisha yenu?
Naona. Ndiyo mchungaji.
Ndiyo mchungaji.
Tuko tayari kuokoka.
Okay, ningewaomba basi mpige magoti ili nikaweze kuomba nanyi sala ya toba. Ningeomba kila neno ambalo nitalitamka mniregee nyuma ili niende sawasawa na nyinyi. Sawa?
Sawa mchungaji.
Semeni: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
jioni ya leo
jioni ya leo twaja kwako.
twaja kwako. Sisi ni wenye dhambi, hatufai mbele zako,
Sisi
Hatufai mbele zako, lakini jioni ya leo tumegairi yale yote ambayo tuliyatenda kinyume na mapenzi yako.
lakini jioni ya leo tumegairi yale yote ambayo tuliyatenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba tusamehe.
Tunaomba tusamehe.
tunaomba
Twaja kwako,
twaja
Twaja kwako, tuwe wanao wa kike na wa kiume, kwa jina la Yesu tumeamini.
tuwe wanao wa kike na wa kiume. Kwa jina la Yesu tumeamini, amen. Acha niwakabidhi mikononi mwa Yesu Kristo ili Roho wake Mtakatifu awe ndani yenu. Tuamini. Baba, katika jina kuu la mwana Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya wanao hawa ambao wako mbele zako. Ninaomba e Bwana wa majeshi, ukawe ndani yao, ukawalinde, ukawazingire na moto wako, ukawape nguvu kwa kila wakati, kila kuchao. Bwana, ukaweze kuwashukia, ukaweze kuwakinga na maovu yote ya dunia hii, maana najua mtaa huu umejaa nguvu za giza, lakini ewe Mungu hakuna linalokushinda. Kula mwana Yesu Kristo, ninawaleta wajakazi hao mikononi mwako Baba, naomba ukapate kuwalinda kwa jina la Yesu. Nasikia hapa kuna nguvu mbaya ambazo zimeshuka mahali hapa. Sikia kuna nguvu mbaya mahali hapa. Sikia kuna nguvu chafu zimeshuka mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msikilie, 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 msikilie. Nyinyi ni jeshi la Bwana, msikilie. Nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, nguvu za
Zimeshindwa na Yesu, nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi.
Oh. Katika jina la Yesu nimekukamata. Katika jina la Yesu nimekukamata.
Ndio.
Ninaita moto.
Ndio.
Sema fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Hamna nguvu mama.
Ndio.
Hamna nguvu.
Ndio.
Hamna nguvu. Hamna nguvu.
Ndio. Ndio.
Mchomeke. Mchomeke. Mchomeke.
Yes.
Mchomeke. Fire.
Ndio.
Fire.
Fire!
Fire. Fire. Fire kwa jina la Yesu.
Fire!
Fire kwa jina la Yesu.
Fire! Fire!
Moto ndio. Moto ndio.
Fire! Oh!
Moto ndio.
Ndio.
Chomeka.
Ndio.
Mapepo.
Ndio.
Chomeka.
Fire!
Chomeka.
Fire!
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ndio.
Kombolewa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kombolewa kwa jina la Yesu. Ewe malkia wa kuzimu, ninakukamata mchana. Ninakukamata. Ninakukamata. 1, 2, 3 kwa jina la Yesu.
Kumbe Tunu mchawi. Tunu mchawi Tunu.
Katika jina la Yesu.
Tunu kumbe mchawi Tunu.
Ninakukamata.
Wewe kumbe Tunu mchawi.
Ewe Melissa.
Si alikwambia huyu kaka?
Ewe Melissa. Ninakutoa katika jina la Yesu. Ewe Maimuna, hauna nguvu, hauna mamlaka juu ya mtoto huyo. Ninakutoa katika jina la Yesu. Toka. Ewe jini Makata, ninakukamata katika kichwa chako. Hauna mamlaka wala nguvu. Ninakukamata ukatoke katika jina la Yesu. Nimekuweka huru. Enyi mapepo mnaokamata mtoto huyo, mapepo wachawi, hamuna nguvu, ninawakamata, ninawaseta kuzimu katika jina la Yesu. Mtoto njoo. Unaitwa nani mama? Sauda. Sauda, ni kwa nini katika hali hii Sauda? Nimegundua kuna watu katika ukoo wenu ambao walikuwa na mambo haya, lakini kwa sasa yametoweka. Uko huru mama, uko huru. Salama. Mamangu, unaitwa nani?
Naitwa Tunu.
Tunu. Kwa nini uko katika hali hii mama?
Ni uchawi wenye nimerithishwa.
Ni uchawi wenye umerithishiwa. Na ni nani wenu ambaye alikurithisha?
Baba yangu
Babako. Babako yuko wapi?
alinitoa kafara.
Ule mtu wa kafara. Pole sana. Hizo kafara kwa sasa hazifanyi kazi tena, na hakutakuwa na uchawi ambao utafuatilia ukoo wenu tena. Haleluya. Amen. Amen. Mamangu, unaitwa nani? Subiri. Mbona uko Subiri? Mbona uko katika hali hii? Wewe ni sawa. Nimegundua kuna roho chafu ambazo zilikuwepo hapo zamani, zama za babu zenu zilikuweko, lakini kwa sasa hii hazitakuwa tena. Kuanzia leo Mungu ndiye atatawala maisha yenu na hakutakuwa tena na uchawi. Umesikia? Kuwa huru mama, kuwa huru mama. Ninyi ni watoto wazuri sana wa Mungu. Kwa nini? Huyu shetani ni mjinga sana. Shetani hakuangaliwa wakati anazaliwa. Shetani ni kiumbe ambacho sawa. Kuwa huru mama, kuwa huru, kuwa huru
Jina. Jina.
mama. Jina la the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Command you in the name of Jesus. Ninakukamata, ninakukamata. Hauna nguvu, hauna mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za mapepo zimeshindwa, nguvu za mapepo zimeshindwa. Hauna nguvu wala mamlaka. Sema fire, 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 fire katika
Fire! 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 Jina la Yesu.
enyi maroho ya uchawi, enyi maroho ya uchawi, ninawakamata, ninawakamata mahali mlipo, ninawakamata katika mapango zenu, ninawakamata katika nyungu zenu. Hamna nguvu, hamna mamlaka. Katika jina la Yesu ninawaamuru mkaweze kuongea mahali mlipo, mkaweze kuongea ni kwa nini mko katika mwili huu. Katika jina la Yesu Kristo ninawaamuru, damu ya Yesu ndio hiyo, damu ya Yesu ndio hiyo, damu ya Yesu ndio hiyo.
Damu ya Yesu ndio hiyo, mkaweza kuongea katika jina la Yesu. Mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Tamka, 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 tamka kwa nguvu na mamlaka. Tamka, tamka, tamka katika jina la Yesu. Tamka. Namfungua kinywa mama huyu akaweze kutamka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamka. Ni wangapi? Nyinyi ni wangapi? Nyinyi ni wangapi? Nyinyi ni wangapi? Tamka, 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 tamka. Nenda shimo la giza, nenda shimo la giza, nenda shimo la giza, nenda shimo la giza katika jina la Yesu. Nenda shimo la giza katika jina la Yesu. Nenda shimo la giza. Hauna nguvu, hauna mamlaka. Nenda shimo la giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Simama, simama, simama. Oh, haleluya, haleluya. Ni kwa nini uko katika hali hii? Mungu amenituma kutoka Mombasa kuja hapa kijijini.
Nyanya, hata wewe ni mchawi?
Nilikwambia ile day bro pale kijiweni. Nilikwambia mimi nyanyako mchawi huyu.
Yaani siamini yani vile ulivyokuwa unaniambia. Yaani Tunu pia ni mchawi.
Wote wachawi hao.
Kijiji kimeharibika.
Mjukuu wangu, nisamehe sana mjukuu wangu. Mjukuu wangu nisamehe sana mjukuu wangu. Mjukuu wangu, sikupenda kwangu. Hata babako na mamako mjukuu wangu uliwatoa kafara mjukuu wangu.
Eti?
Nisamehe sana mjukuu wangu.
Mama yangu
Sikupenda kwangu mjukuu wangu.
anakula nyama za watu.
Nisamehe. Nisamehe mjukuu wangu. Nisamehe, samehe mjukuu wangu.
Tunu angenikula pia mimi,
Pole sana
Nisamehe.
Tunu angenikula pia mimi.
Nisamehe mjukuu wangu.
Fanya
umepona, umepona
Sitafanya tena mjukuu.
nashukuru bro kwa sababu uliniokoa.
kwa jina la Yesu.
Nilikwambia mimi.
Nisamehe.
Ningeliwa nyama.
Nisamehe.
Msijali, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa.
Mchungaji. Mchungaji, naomba uniombee toba mchungaji.
Katika jina la Yesu.
Mchungaji, naomba uniombee toba.
Haleluya. Pole sana kijana.
Kumbe ni wachawi.
Naomba nyote pige magoti ili tuombe sala ya toba.
Sasa mtoto mdogo yule wa miaka 2 yule ni mchawi.
Hawa si wachawi tena na wamekombolewa kwa jina la Yesu.
Pasta ni wachawi wanavyoona.
Hawa si wachawi tena, hawa ni watumishi wa Mungu sasa, na wamekuwa jeshi kubwa la Mungu.
Si wachawi?
Amen.
Naomba mfuate maneno yenye nitaongea kinyume yao. Semeni: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
sisi ni wenye dhambi,
sisi ni wenye dhambi,
sisi ni wenye dhambi,
twaja kwako
twaja kwako
twaja kwako
jioni ya leo, tufanye wanao majira na masaa haya,
jioni ya leo, tufanye wanao majira na masaa haya, utusamehe dhambi zetu, ufute dhambi zetu katika kitabu cha mauti.
utusamehe dhambi zetu, ufute dhambi zetu katika kitabu cha mauti. Kuanzia leo tuandike katika kitabu cha uzima, ili ujapo uende nasi katika raha yako.
Kuanzia leo tuandike katika kitabu cha uzima, ili ujapo uende nasi katika raha yako.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Simameni, simameni. Nyinyi mmekombolewa sasa, si wachawi tena, na katika kijiji hiki kutakuwa na maendeleo makubwa sana katika kijiji.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji.
Haleluya. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane, ameni, haleluya.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane, ameni, haleluya.
Mchungaji, asante sana.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane.
Hawa si wachawi tena. Mpokeeni ndugu zenu, ndugu zenu hawa. Kaka, huyu ni nyanyako sasa, si mchawi tena, si mchawi tena. Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya.